Moja kutoka chuo cha mafunzo ya ufundi stadi na huduma VETA Mwanza. Ninayekuletea taarifa hii ni mimi Asha Mhina. Tunaambiwa siku zote ajali haina kinga, lakini bado tunaambiwa kuwa upo uwezekano mkubwa wa kuzuia ajali za barabarani kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu unapotumia barabara, wewe kama dereva wa chombo cha moto na watembea kwa miguu na kadhalika. Swali linabaki, ni vipi sheria hizi zinapaswa kuzingatiwa? Naam. Basi jibu ni hili hapa, hasa kwa madereva ni vyema kupata elimu ya kutumia chombo cha moto ili uweze kujua sheria na weledi wa kuendesha chombo cha moto. Na suluhisho ni hapa VETA Mwanza Driving School. Hiki ni chuo kinachotoa mafunzo ya udereva na leo tunashuhudia uwepo wa gari nyingi barabarani ambazo zipo kwa ajili ya kukufundisha wewe dereva ambaye umekosa mafunzo ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuletea changamoto hasa ukiwa barabarani kisheria na hata kupata ajali zisizokuwa na msingi. Nilivyokuwa mdogo, kuna shairi ambalo nilikuwa nalisikia kipindi hicho nipo darasa la kwanza, darasa la pili hivi, na kama utakuwa umeipitia kwenye hivyo vitabu basi utakuwa unaelewa nini ambacho nakimaanisha. Shairi lilikuwa linasema hivi: ajali haina kinga, sio kama ninapinga, madereva na walenga, ajali wanachochea, wengine hufukuzana kama wanaoshindana, hawa hawana maana, roho wanazichezea. Kwa nini nimesema hili shairi au kwa nini nimekukumbusha hili shairi? Kuna idadi kubwa ya ajali za barabarani zinatokea kutokana na madereva kukosa elimu. Kwa hiyo hapa kupitia Mwanza Driving School tunapata kuwasikia viongozi wakiweza kutoa ufafanuzi juu ya umuhimu wa kupata mafunzo ya udereva kabla hujaweza kuendesha chombo cha moto. Kwa hiyo hawa hapa viongozi wanaweza kutupa ufafanuzi wa namna ambavyo wanawafundisha madereva ili waweze kujikinga na ajali ambazo zinaweza zikaepukika, lakini pia wanatoa elimu umuhimu wa wewe dereva kuwa na elimu ya kuendesha chombo chako cha moto. Tafadhali fatana na mimi ili uweze kujua viongozi wametoa ufafanuzi upi katika chuo hiki cha VETA.
Kwa jina naitwa Ramadhan Sebo, ni kaimu mkurugenzi wa VETA kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa kiveta inahusisha mikoa minne: mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera na mkoa wa Mara. Ndugu wananchi, niko hapa kutoa kwa muhtasari shughuli za VETA ndani ya kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa tunazo fursa ambazo zinapatikana katika hii mikoa minne kupitia kwa jumla ya vyuo 10 ambavyo mpaka sasa vina operate ndani ya kanda, lakini kuna chuo cha Geita ambacho kimekamilika na hiki kikianza mafunzo kitakuwa ni chuo cha 11, lakini pia tunavyo vyuo 14 vya wilaya vinavyojengwa ambavyo vitafanya jumla ya vyuo 25 ndani ya kanda ya Ziwa. Fursa zilizopo ndani ya kanda ya Ziwa kupitia mafunzo ya ufundi stadi ziko katika stadi mbalimbali, na katika kuitikia wito wa serikali wa kukuza vijana katika kupitia stadi za kazi, tunazo fani za ufundi za muda mrefu, lakini kadhalika tunazo fani za ufundi za muda mfupi. Lakini kwa leo ningetaka niongee kwa urefu zaidi kupitia chuo cha VETA Mwanza, hususan ambao tukio limetokea leo. Kumekuwa na gari ikipita barabarani ikitoa matangazo, na hili tunahamasisha mafunzo ya udereva. Tumeamua kuliimarisha hilo eneo ili kukidhi mahitaji ya usalama barabarani, kwa sababu inaonekana mahitaji ya udereva ni makubwa, lakini ili kupunguza ajali tumeona tulipe kipaumbele eneo la mafunzo ya udereva, na kupitia hilo tunayo magari ya kutosha ya kutolea mafunzo. Hivyo nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi wa mkoa wa Mwanza, hususan kanda hii ya Ziwa, kwamba kimbilio la mafunzo ya udereva sasa waje chuo cha VETA Mwanza. Tunayo magari ya kutosha, tunao wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo fursa hii ni ya kwenu, mjipange, mje mpate stadi za kazi hapa ili muweze kuingia barabarani mkiwa na uhakika wa kile mnachokifanya. Lakini katika eneo hilo nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawagusia wafadhili wetu au wadhamini wetu tunaofanya nao kazi katika eneo hili la mafunzo ya udereva. Niwapongeze GGM kwa kutusaidia kutupatia msaada wa magari mawili ambayo tunatumia katika mafunzo ya udereva. Lakini zaidi niwapongeze sana ICAP, na wenyewe katika eneo hilo wametusaidia magari 8.
Mazima ambayo haya katika mafunzo ya udereva yanakidhi vigezo vyote. Na katika hilo niongeze kwa kusema kwamba tunao mahusiano mazuri sisi VETA na sehemu za kazi. Tuna mahusiano ya karibu na GGM, tuna mahusiano ya karibu na ICAP, lakini vile vile sisi kama wazalishaji wa mafundi bado tunaendeleza mahusiano na sehemu za kazi, tukiamini kwamba vijana wetu wakitoka hapa wataenda kufanya kazi kule. Kwa hiyo ili kupata mrejesho wa stadi za kazi tunazowafundisha kwa kupitia sehemu za kazi ambazo tunatengeneza mahusiano nao, tunapata mrejesho ni kwa kiasi gani mafundi wetu wanakubalika katika soko la kazi. Niendelee kuwahamasisha wananchi wa mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa, hususan katika eneo hili la udereva ambalo leo tunalitangaza rasmi kwenu kwamba sasa VETA Mwanza katika hilo eneo tumejipanga vizuri. Magari narejea kusema yako ya kutosha, wataalamu tunao wa kutosha. Mje sasa, muje muitumie fursa hii. Hakuna sababu ya kuendelea kuendesha chombo cha moto katika mazingira ambayo hujakamilisha taratibu, kusababisha ajali, kuanza kukimbia matrafiki. Sasa tunasema hayo yafike mwisho.
Naitwa Joseph Masaga, ni mratibu uzalishaji na mafunzo ya muda mfupi. Katika shughuli za uzalishaji na mafunzo ya muda mfupi tumelenga zaidi kutatua changamoto zilizoko kwenye jamii. Kwa hiyo tunatatua changamoto zilizoko kwenye jamii kulingana na soko la ajira. Shughuli ambazo tunazifanya ni utoaji wa mafunzo ya muda mfupi katika kozi mbalimbali. Mfano, tuna kozi ya uchomeleaji, tuna kozi ya mabomba, tuko na kozi ya umeme, tuko na kozi ya useremala, uashi, mapishi, ushonaji, upakaji rangi, secretarial and computer, fitter mechanics pamoja na kozi ya ufundi wa magari. Shughuli nyingine ambazo tunazitoa ni tunatoa huduma, kwa mfano vyakula na vinywaji, tunakodisha kumbi pamoja na hosteli. Lakini pia huduma nyingine tunayoitoa, tunaweka mikanda kwenye magari, hasa haya ambayo ni magari ya abiria kwa maana ya daladala, kuonesha njia ambazo magari haya yanatakiwa yapite. Kazi hiyo pia tunaifanya. Lakini pia tunatengeneza vifaa mbalimbali, mfano samani. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa ndani ya eneo la jiji la Mwanza. Kuna watu mbalimbali wanaleta oda zao kwa ajili ya kutengenezewa vifaa kama hivyo. Lakini shughuli zingine tunazozifanya ni utoaji wa mafunzo ya udereva. Mafunzo haya ya udereva, tunatoa mafunzo ya udereva wa pikipiki, udereva wa awali. Udereva wa awali huu tumegawanya katika maeneo mawili. Kuna wale ambao wanahitaji kusoma katika ujumla wao kwa kufuata zile ratiba ambazo chuo tumezipanga. Mafunzo haya ya udereva ya awali tunatoa kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini pia kuna wateja mbalimbali ambao wameweza kuwa nafika hapa chuoni kwetu wanaohitaji kufundishwa peke yao. Kwa mfano, kuna baadhi ya wateja ambao wako kwenye maofisi mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali ambao wanahitaji kufuatwa nyumbani ili waweze kupata mafunzo hayo. Kwa hiyo pia mafunzo hayo tunayatoa. Mafunzo mengine ni magari ya abiria, magari ya mizigo, lakini pia kuna forklift operator. Mafunzo haya pia tunayatoa. Kwenye haya mafunzo ya udereva kuna mahitaji ambayo mshiriki anatakiwa kuwa nayo. Mtu anahitaji kufanya mafunzo ya pikipiki, bajaji, udereva wa awali, anahitaji kuwa na namba ya NIDA. Namba ya NIDA ni ya muhimu kwa sababu ya utoaji wa leseni. Anapohitaji sasa kupata ile leseni yake, anahitaji kuwa na namba ya NIDA ambayo inaambatana na TIN. Kwa washiriki ambao wanafanya mafunzo ya magari ya abiria pamoja na magari ya mizigo, washiriki hawa wanahitaji kuwa na leseni. Hivyo ndio vigezo ambavyo washiriki wetu wanahitaji kuwa navyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake, hizi ndio shughuli ambazo tunazifanya katika kitengo hiki cha uzalishaji na mafunzo ya muda mfupi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Rupakisyo Mapamba, kaimu mkuu wa chuo cha VETA Mwanza. Niwakaribishe sana VETA Mwanza kwa ajili ya shughuli nyingi za mafunzo ambazo zinaendelea. Kwa leo nimesimama hapa, wenzangu wameongea, mkurugenzi wa kanda ameongea na mratibu wa mafunzo ameongea.
Kuelezea habari ya kazi ambazo zinafanyika na shughuli ambazo zinafanyika katika chuo cha VETA Mwanza. Mimi leo niweze kuzungumzia moja kwa moja kwenye eneo la udereva. VETA Mwanza tulijiwekea mikakati ya muda mfupi na muda mrefu ya namna gani ya kufanya mafunzo. Mikakati hiyo iliwekwa baada ya kuona uhalisia wa baadhi ya magari ambayo tulikuwa nayo, kwa tukaamua kuweka mikakati ili tuweze kujikwamua katika mazingira ambayo sisi tumekuwepo nayo. Katika mikakati ya muda mfupi ilikuwa ni namna gani tunaweza tukatatua changamoto ya magari tuliyokuwa nayo ili tuendane na soko tulilonalo. Lakini mikakati ya muda mrefu ilikuwa ni namna gani tutumie majirani zetu, rafiki zetu, wadau wa maendeleo ili kuweza kutatua changamoto ambazo chuo kinazikabili. Na katika mikakati ya muda mrefu hata sasa tunaweza kusema tumefika kwenye malengo fulani ambayo tunaweza tukasema tunaweza tukafanya mafunzo ambayo ya umahiri kwa wanafunzi ambao tumekusudia. Kwa nini nazungumzia mafunzo ya umahiri kwa wanafunzi tuliokusudia? Tukafanya tathmini ambayo ni kama tafiti ambayo sio rasmi, tukagundua kwamba tatizo kubwa la ajali barabarani linatokana na vyanzo vikubwa viwili ambavyo havijasemwa na watu walio wengi. Chanzo cha kwanza ni ile watu wenye nafasi kutumia nafasi zao vibaya. Kwa mfano, watu wenye pesa na watu ambao wako na vyeo, aidha wanapohitaji ndugu zao, watoto zao, jamaa zao waweze kujifunza, walikuwa ninafikiri ni wepesi wa kutumia shortcut ili kuweza kupata leseni bila kuzulia mafunzo kama inavyotakiwa ikae. Lakini tatizo ni nini? Tatizo tukajua kwamba tatizo linatokana na kwamba magari yanayotumika kwa ajili ya kuendesha mafunzo mengi ni mabovu. Hoja ya pili ikaja ni namna gani ya kuweza kufikia hawa watu sasa ambao mikakati ya hawa watu ambao magari ni mabovu, lakini mazingira ya kufundishia hayo magari ikaonekana sio mazuri. Kwa VETA Mwanza tukaja na mkakati ambao umekuwa ni mzuri kwamba sasa tunaweza kutafuta magari yawe mazuri ili hata dereva anapoendesha aendeshe gari ambayo ni nzima, kwa sababu chanzo cha pili ambacho kinasababisha ajali barabarani ni dereva anajifunzia gari bovu, alafu anapoenda barabarani au anapoenda kutumia chombo cha mtu mwingine anatumia gari ambayo ni nzima. Kwa sio rahisi kugundua kwamba hii gari sasa nimeharibika au haijaharibika, kwa sababu sio kila dereva ni fundi, mafundi ni wachache. Kwa unakuta inafika mahali anaendesha gari mpaka gari inakataa yenyewe na kusababisha ajali barabarani. Kwa VETA Mwanza tumekuja na mwarobaini wa kutumia magari ambayo ni ya kisasa mazuri kwa ajili ya kuendana na wateja wetu. Lakini VETA Mwanza pia tunakuja na mkakati wa kuwafikia hawa watu wenye uwezo, wenye nafasi. Labda tuchukulie kwa mfano, kuna waziri, kuna mkurugenzi, kuna tajiri mmoja wa kampuni, ni mkurugenzi wa kampuni ambao anajitosheleza. Kuna wafanyakazi tu ambao wana pesa za kutosha, wasingependa vijana wao wapange foleni pamoja na wale watu wengine ambao wamekaa kwenye uwanja. Tumewaletea huduma ambayo sasa hivi inaweza ikawafikia majumbani. Ukikaa sehemu tunapangiana, una nafasi siku gani, kama ni Jumamosi, kama ni Jumapili, kama ni ule muda ambao kazi unasema saa 10 natoka kazini, gari itakufuata hapo ambapo unatoka kazini, utafanya mazoezi yako ya udereva mpaka ambapo panatakiwa pafanya kulingana na muda ambao umekadiriwa kwa kila mtu aweze kujifunza. Kwa kufanya hivyo, kundi kubwa la wadau wetu tutakuwa tumewafikia. Niwakaribishe sana VETA Mwanza kwa ajili ya kujifunza, na VETA Mwanza sio ya kuidharau, imeanza zamani na inaendelea, na tuna mikakati bado mikubwa ambayo iko mbele yetu kwa ajili ya kuweza kufanikisha kusaidiana jeshi la polisi kuondoa kabisa ajali barabarani.
Kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi wa Polisi Sande Ibrahimu. Mimi ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Niko hapa chuo chetu cha ufundi VETA mkoa wa Mwanza, chuo ambacho chuo cha serikali na chuo ambacho kimeendelea kutoa wanafunzi competent hususan katika hii fani ya udereva. Mimi kama hawa ni wadau wangu wa karibu sana. Tumeendelea kushirikiana kwa karibu na uongozi wa chuo, lakini na ufuatiliaji jinsi gani madereva wanavyopata mafunzo ya kutosha. Nina dawati langu la elimu ambalo linashiriki kwa asilimia kubwa kuja kufundisha hapa. Mimi mwenyewe ninapita najiridhisha, kama mnavyoona magari hayo sasa. VETA imeongeza magari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Kila mwanafunzi anayefika hapa anajifunza kwa nguvu zote, kwa uelewa wa hali ya juu, lakini nia na madhumuni kuhakikisha kupata madereva competent. Tumeendelea kuhakikisha kwamba tunawabaini madereva ambao hawana sifa na kuelekeza na kuelimisha katika maeneo mbalimbali, makundi mbalimbali, ili wafike hapa VETA mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kujipatia udereva, na udereva wanaojifunza hapa kutoka hapa, dereva ambaye tunaamini kabisa unaenda kuwa ni ule dereva wa kujihami barabarani na kuzingatia sheria na alama zote, matumizi sahihi ya barabara. Hapa ndio chuo chenyewe, chuo mama tuseme sasa. Kwa hiyo tunaelekeza na tunaelimisha zaidi watu wafike hapo ili waweze kupata ujuzi zaidi, kwa sababu kuna walimu competent wako hapa na tuna maafisa wangu wa dawati la elimu ambao wako competent kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu hii ya usalama barabarani. Nia na madhumuni tupate madereva competent ambao wanaweza kuongoza barabarani na kupunguza hizi ajali zisizokuwa za msingi.
Naam, mtazamaji, umepata kuwasikia viongozi wakitoa ufafanuzi, lakini nisikuchoshe nikupeleke barabarani ili uweze kushuhudia umahiri wa VETA Driving School.